Baba, ni wewe wa milele, usifiwe.
Hello, her name is Melina Riona. Shanice here, Shanice, Chantal, and I, Princess Sosbina. We have a group in Kenya Extra Comedy. You want us? They do what?
Like, subscribe.
And comment in Facebook, Twitter, Instagram. Bye.
Mambo dadi.
Kwani si unaona ni mbaya?
Eh?
Mambo si ni mzuri?
Mm.
Na ulikuwa wapi?
Mimi si niko huko nacheza.
Umeoga kweli vile umechafuka hivi?
Mi nahisi njaa, tutakula nini? Na vile mmefukuzwa kazi na mjengo yenye ulikuwa unafanya imesimamishwa.
Ukiishi njaa unatoka unaishi kwa nyumba.
Eh? Kwa nini?
Kama unaishi njaa siishi kwa nyumba. Kwani nini?
Ah, nahisi njaa.
Sijajenga nyumba ya kuishi.
Nahisi njaa.
Uko na njaa?
Eh.
Sasa unataka aje?
Usinunue kitu tukule.
Wewe siona hii maneno ya corona sasa nitatoa mimi wapi?
Dadu, unajua nini? Dada walipigana.
Walipigana?
Eh.
Kwa nini?
Si mimi sijui.
Samahani baba.
Yeah.
Habari ya mchana kwanza.
Ni vyema tu, ni mzuri. Wewe unatokea wapi?
Baba, unajua nimekuwa tu huku, sasa mimi nimekaa pale nalia. Unajua tena maneno siku hizi yamenichanganya.
Inauchanganyia nini sasa?
Sasa baba, unajua mimi siwaelewi. Wewe mwenyewe unakunywa pombe. Hapo unakuja sijui saa 4.
Pombe kuhusu wewe.
Wewe unajua baba, siko ubaya. Unajua si, leo hivi kuna corona walisongesha sijui saa 3, wewe ukapata wakati wa kwenda kunywa.
Wewe mwanangu, nyamazeni kidogo, nyamazeni kidogo nikuulize.
Baba.
Kwa hii boma nani mkubwa?
Baba ni wewe mkubwa, sijakataa.
Nani kichwa? Enda pole pole tusikosane na wewe. Nani kichwa boma?
Ni wewe baba.
Nani anafuata?
Sasa si mama alilala, basi ni dadangu mkubwa.
Sasa hizo si mimi ndo nashikanisha mama yako na mimi.
Lakini baba, kama uliachwa kama wewe mzazi, lakini sikuelewi maana hata mahitaji tunayoyahitaji wewe huyafanyi, mpaka imefikia wakati dada sasa siku hizi simuelewi.
Wacha nikwambie hivi mtoto wangu. Ukiangalia saa hii kulewa si kitu mbaya kwangu.
Ni nini baba?
Nakumbuka mama yenu aliaga kitambo. Na hiyo ni machozi kwetu.
Ndio baba, hata mimi nalia mwenyewe.
Hata mimi nikiangalia mtoto yangu bila kukadogo hivi, nikiangalia vile nimewalinda.
Ndio baba. Baba.
Enyewe nimekubali mama yenu aliaga na kaniachia shida. Lakini pombe yani inanitoa stress.
Lakini baba, unajua itakuwa ya maana sana, maana pesa unayoipata hata shilingi hivi sisi hatuioni hapa, tunalala njaa.
Naondolea stress, naondolea stress. Ama unataka niwaletee mama yenu mwingine?
Hapana baba, sisi hatutaki baba mama mwingine. Unajua wamama siku hizi wameoa watoto.
Nifanye nini? Nifanye nini mwanangu?
Lakini baba wewe baba si uache pombe, maana hii pesa unayoitumia kwa pombe.
Pombe ndio kitu ya maana. Si ulisikia mambo ya corona tunatumia pombe? Unakunywa pombe na corona inaisha.
Lakini baba, si walisema ni ya kunawa si ya kunywa.
Sasa ukinawa si ni kama umekunywa? Sasa namna gani wewe?
Lakini baba hapana, lakini sasa wewe unafanya hivyo.
Mwanza kunipimia akili mimi?
Ni sawa, ni sawa baba, sikupimia akili.
Mnanipimia mimi?
Lakini sasa ningependa hivi.
Mimi ndio kusema hapa. Mimi kila kitu mimi ndio kusema. Mimi ndio mama yenu, ndio baba yenu.
Ndio baba, sikatai, wewe ndio baba.
Nyinyi nani amelia amerenda amelinda wewe mpaka sasa?
Ni wewe baba.
Nani amelea huyu mtoto?
Ni wewe baba.
Yule sister yako nani amelea hata kama amekuwa wasimu?
Ni wewe baba.
Si ni mimi? Sasa mmeona mmekaa, mmenona, sasa mnataka kunikalia mimi.
Ndio. Lakini hapana baba, kalia ni ile kwamba sasa mimi ndio baba unalipa.
Nalipanga shule? Mnakula chakula?
Lakini baba leo sijala, sasa kwa nini ndanganye eti nimekula?
Hiyo sio shida yako, hiyo sio shida yako.
Na sasa basi sunipe chakula.
Kwani unataka nikupe chakula gani?
Na si chakula ambacho nitakula, si unaona dadangu anahisi njaa.
Unaishi njaa? Hamjakula
Hapana.
kutoka asubuhi.
Hapana.
Lakini nisamee, si ndio? Nisamee. Songea hapa. Wewe ni mtoto wangu mzuri. Hawa wamekula chakula mpaka wamenona. Unaona? Jana walipigana na sister yake. Mlikuwa mnapigania nini?
Lakini baba, hilo kwanza ndio limenileta hapa tuweze kuzungumza nao. Unajua nimekuambia hivi, dadangu simuelewi. Nampata na wanaume kule, hata hapa ukasome hapa message.
Hiyo kuhusu.
Lakini baba, unajua yeye ni dadangu mkubwa. Sasa akifanya hivi, mama alituacha. Yeye ndiye anastahili kututunza. Sasa akifanya hivi na akipata ukimwi.
Si mmekaa watu wakubwa.
Ndio, lakini kuwa watu wakubwa.
Uko na miaka ngapi?
Baba, sasa niacha niulize, niko na miaka 16.
Yule ako na miaka ngapi? Hiyo ni swali ni Uko na miaka ngapi?
16. Sasa yeye ni kuwa mkubwa.
16. Yule mwingine ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 20.
Na huyo ako na miaka ngapi?
Miaka 10.
Na mfaa kulea nani?
Sasa sikutulea sisi wote maana hapa Kenya.
Siwezi lea watu wanasemanga 18 ondoka, huko karibu kufika 18 uondoke.
Lakini baba sijafika. Sasa niondoke vipi?
Ongojeni yangu ndio mnataka mkule. Wacha mtoto mwingine atafuteni alete pesa. Hiyo sitaki kusikia hapa.
Sasa baba, lakini baba ujue hivi, akikuwa amepata mimba atafia mimba sababu ya hiyo.
Huyu ako na akili mzuri. Ana akili mzuri, si ndio? Si ni sisi yako? Mama yenu si aliaga kitambo? Si nililia? Sasa na huyu ananiongeza machozi ya nini?
Lakini baba ndio, unajua hata mimi peke yangu nimekuwa tu naliwaza sana.
Toka hapa enda kwa nyumba ufanye ukazi. Hiyo maneno nangoja sister yako akuje usiku, mtanielezea. Hebu ondoka.
Lakini baba kabla sijaondoka, lakini baba sijaondoka, naomba kwanza tuzungumze.
Ondoka, ondoka. Ondoka. Hebu hiyo simu nione.
Angalia hapo kwa simu, angalia anaandika.
Na hiyo umetoa wapi?
Na hiyo simu si ndio yake? Wewe unajua ako na simu?
Oh.
Wewe unajua ako na simu, angalia simu ambayo amenunulia.
Hii ni yake.
Hiyo ni yake, ameandikia sijui babe nakupenda nafanya nini. Wanaume tofauti tofauti.
Kumaanisha hii simu, wewe endeni hii simu, wacha nikaa nayo. Endeni sasa. Endeni.
Lakini baba kwanza wacha tuzungumze.
Fanya nimesikia. Manangu nimesikia kila kitu niko.
Naam.
Mama yako alikufa, mimi nililia. Kunywa pombe si kazi ngumu, nitaiacha na nitawalinda mzuri. Hayo yote nimesikia. Huyo sister yako akicha, unaomba tumfanyie nini?
Akija nataka tu tuketi chini tuongee kama watu wazima. Unajua amekuwa mtu mzima.
Kwa sababu utasamua wakati wote. Mimi
Hapana, usimuue. Unajua tena baba, angalia watu wameuliwa, wamekufa, kuna faida gani?
basi, endeni nitakuja.
Sawa, nimeshukuru baba. Kama utakuwa umemzungumzia nitashukuru.
Tutakuwa na nyinyi pamoja. Na leo ataona chama cha makuu.
Sawa baba. Lakini baba hapana, ni kumzungumzia tu.
Msianze kuonyesha mtoto wangu vitu kama hizo. Baba, enda kwa nyumba na kuja. Hizi simu wanakuanga nazo kubwa, watanionyesha mahali wanatoanga.
Sawa baba, tumeshukuru.
Endeni. Endeni kabisa. Yaani nalisha watoto, nalisha watoto wakubwa wameanza hivi. Hawataki nilishe mdogo mwenye amebaki. Wao waendeni. Lakini hiyo maneno simu kubwa hivi. Haki ya Mungu sana boy, mtoto wa Mungu. Hii watoto wangu ni matajiri. Hawa ni matajiri. Hawa hakuna mahali wanaenda. Hawa wacha kwanza niende niiweke mahali hii. Hii siwezi patia mtu.
Usifiwe Baba, ni wewe wa milele.